Leo tumefanya ziara hapa ya kuja kutembeleana, kuja kufahamiana na kuja kuambizana yale yaliyofanywa na serikali yetu, kwa sababu mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Tusipoambizana leo, kesho tukija kuomba kula hamtatuelewa. Yapo mengi yamefanywa na viongozi wetu wawakilishi ngazi ya mtaa kwa maana ya mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa. Yapo mengi yamefanywa na mwakilishi wetu ngazi ya kata kwa maana ya mheshimiwa diwani. Yapo mazuri mengi yamefanywa na mwakilishi wetu ngazi ya jimbo kwa maana ya mheshimiwa mbunge. Tumekuja kuyazungumza hapa, tumekuja kuwaeleza ndugu zangu wananchi, tumekuja kuambia ili myaelewe pia mengi yaliyofanywa na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Tumekuja kuwaomba mumuunge mkono, tumekuja kuwaomba mtuunge mkono kwa serikali ya serikali kuu kwa maana ya Mama Samia. Tumekuja kuwaomba mtuunge mkono kwa serikali ya mtaa kwa maana ya mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa kwa maana ya mwenyekiti mzee wetu Baraka. CCM oye! Pamoja na kuambia hayo, mimi ni katibu wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi. Pia nimekuja kuambia wale ambao bado hamjajiunga na Chama cha Mapinduzi, kuanzia leo mjiunge na Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kwa wale vijana, siku ya leo nimekuja na kadi nyingi sana za umoja wa vijana. Kama haujapata kadi ya umoja wa vijana, waone viongozi wako wa tawi. Mwenyekiti simama wakuone wananchi, mumuone huyu hapa kadi, anajua zinapatikana wapi na ni kwa utaratibu gani. CCM oye! Na kama haujapata kadi ya Chama cha Mapinduzi, muone huyu katibu wa chama, kadi zimekuja nyingi mno. Kwa ndugu zangu, tujiunge na Chama cha Mapinduzi, tujiunge na umoja wa vijana ili tuisukume chama chetu kiende mbele, ili tusapote viongozi wetu wa serikali waende mbele. CCM oye!
Viongozi wetu wamefanya mengi. Zamani mtaa huu wa Nyamarembo tulikuwa tuna sekondari, sasa hivi tayari tuna sekondari. Si watoto wetu hawaendi mpaka Shantamai, hapa hapa wanasomea. Lakini vile vile kipanda tu juu kidogo pale tuna zahanati, zahanati ya kiwango kabisa, haipo kwenye kata hii ya Mtakuja, haipo zahanati ambayo inafanana na ile kwa kiwango. Kwa viongozi wetu wanafanya kazi, lakini bado sasa hivi hii barabara kuna kilomita 5 tumepewa za rami, baadaye tu hapa tutakuwa na rami. Lakini pamoja na hayo viongozi wetu wanajitahidi kufanya hayo, bado tunawabeza. Kwa kuwa tulishaumbiwa hivyo kutokuridhika, mimi niwaombe kwa haya yaliyofanywa na viongozi wetu turizike, na awamu nyingine ikija, kuna mengine wataendelea kufanyaje, kuboresha. Namshukuru kiongozi wa mtaa huu Comrade Bahati Baraka, anafanya kazi kweli kweli. Asingelikuwa yeye kuwa na mahusiano mazuri na diwani na mbunge, nadhani hii barabara msingelikuwa mnaiona inafanyiwa ukarabati huu, au shule hii ya sekondari ambayo ina jina la kata hii Mtakuja isingelikuwepo.
Kweli serikali ya CCM kwa mtaa wa Nyamarembo inaongoza. Naweza nikasema hivyo, kwa wengine watasema kwamba labda najipalilia, lakini kuna muonekano wa kila kitu kinachoonekana. Wakati nakabidhiwa mtaa huu ulikuwa hauna dira, ulikuwa hauna mabarabara, njia zilikuwa hazipitiki, madaraja yalikuwa hayapo, ofisi haikuwepo, zahanati haikuwepo, umeme haukuwepo, maji hayakuwepo, sekondari haikuwepo, na mengine yapo ambayo tunatarajia kuyamalizia, ambayo yamo njiani kwa ajili ya utekelezaji.
Kwa nimpongeze sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa utekelezaji wa ilani wa hivi vitu ambavyo mmethibitishia viko hapa. Lakini kipekee kabisa mwenyekiti hana uwezo wa kusema anaweza akavifanya peke yake, ni kutokana na viongozi wetu wakiongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Mradi huu wa lami ni mradi mkubwa sana ndugu zangu. Kilomita 1 ya lami ni bilioni 1. Ukiwafuata wataalamu wa TANROADS watakueleza. Lakini hapa tukipiga hesabu ni zaidi ya kilomita 5. Tukipiga hesabu ni zaidi ya bilioni 5 zimewekwa hapo. Makofi kwa Mheshimiwa Rais. Alafu anatokea mshamba mmoja tu anamchafua Mheshimiwa Rais. Hatuwezi tukakubali mtu amhamishe Mheshimiwa Rais kwenye reli. Mambo ambayo ameyafanya kwenye taifa hili ni mambo makubwa sana. Hizi shule za sekondari hajajenga tu hapa Mtakuja. Kila kata amegusa, amejenga na ametekeleza ilani yetu, kwa sababu ilani ilikuwa inatuelekeza kila kata tuwe tuna shule moja, lakini leo kata Mtakuja tuna shule tatu. Makofi kwa Mheshimiwa Rais. Ndugu zangu, hamna budi kunyamaza kuyasema mazuri ambayo yamefanywa na Mheshimiwa Rais. Anza kuyasema ambayo yamefanywa kwenye eneo lako, sema kwenye kata yako, sema kwenye wilaya yako, sema kwenye mkoa wako, sema kitaifa, kwa sababu Dr. Samia Suluhu Hassan ndiye daktari bingwa wa matatizo yote ya Tanzania. Makofi kwa Mheshimiwa Rais.
Tieni wanachama, tieni, tieni, we, tieni.